Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kama kawaida wako wa kila siku Amida Kabangi. Na kwa kipindi cha leo tuko katika kipindi kiitayo kipindi Super Mother. Super Mama, mama yangu, mama yako, mama yetu sisi yote. Kama nikwambie mpenzi mtazamaji kuwa unapokuwa unamheshimu mama pia unaheshimu jamii nzima ambayo inakufuata. Na katika kipindi cha leo ni wakina mama ambao tumewachagua, pia ni wajane, wamoja wakosefu, hawajiwezi. Tumewachagua sisi kama Kibenge TV kwa kuwa kuna tunawakamata kwa kuwasupport. Ni kipindi ambacho kinasapotiwa na CEO wa Kibenge TV. Na nikukumbusha tu tariki ya leo ni tariki 8 za mwezi wa 3 mwaka 2022, ambapo tumechukua wakina mama hawa kwa kuchangia nao sikukuu kwanza ya wakina mama kwa ajili ya kuwafariji, kuwatolea mawazo ambao wako nao. Na upo nasi maana utakwenda kujua mengi kwa sababu wako hapo unavyowaona wako wengi sana ambao wanasapotiwa na kamati kubwa ya Kibenge TV. Na kama kuna msaada yoyote ambao unaweza ukatoa kwa sababu ya kuwasapoti hawa mama, kuchangia na Kibenge TV kwa kuwasapoti, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Msaada yoyote ambao uko nayo jamani, hata 1000, hata 2000, kama upo nayo tu piga, tuma katika hizo namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, itakwenda kuwafikia. Jiunge nasi, tuko hapa hapa kama unavyoona wakina mama ndo hawa. Tuanze pamoja.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mjambo tena, tunafurahi tena kwa ujio wenu na tunashukuru tena kwa kufika. Kama vile tulikuwa tushaongea vya mingi sana siku tulikutana naka na isitoshe mlikuwa ndio mmemwona shefu, mko mnapishana pishana naye, ndio shefu wangu huyu, na nikizani yeye mwenyewe atajitambulisha kwanza zaidi sana. Ila baada ya kumkaribisha shefu, nilitaka tu kumbushia kusema kwamba nikizani tulikumbushana siku tukutanana kama hii mwezi iliingiliana na hii mwezi yenyewe inafika, na gisi iliingiliana, na kama ndugu yetu alisema vile, ikabidi yeye mwenyewe aone kama leo ni sikukuu ya wamama, na akasema hawezi pitisha hii siku bila kuwaona tena, ndo akaona awakusanyishe tena, ila akujipanga kiundani zaidi sana, ila ndo akasema hawezi pitisha hii siku vila ayawaona, ndo akapenda mujigrupe tena kwa siku ya leo juu awaone tena, ila kwa mwezi ujao vitu vitakuwa mzuri. Ndio alisema atajipanga zaidi sana. Na kabla kuendelea, tunaanza ita shefu ajitambulishe naye, na nikizani mtaala kwa mko mnaongeongea na mie, labda kwa majina mnanifahamia, mie ndo Juma Rajabu Kilozo, niko mwandishi wa hii kundi yetu ya Kibenge TV. Ni bajene tu ndio tunajiankadre kusipeke. Labda kwa mengi zaidi shefu mwenyewe ataanza jitambulisha kwanza. Karibu shefu.
Jambo. Mnalamuka. Kwa majina mimi naitwa John Mauridi. Mimi mtoto wenu ambao tunatumika sote hapo Kibenge TV. Kwa kifupi ni kwamba si hatuko on cha kwanza. Tuko tu wa jeunes ambao tukafanya kazi ya kukimbiza umaskini mu quartier. Sasa na tuko television hapa linye ya kumtandao. Sasa watu wengi weko nje na Ulaya watu angaliaga sana tena sana. Tukona no wengi kule kwa fa guruguru wakula frangao watu wa orofa. Tukasema labda tukae chini tucreate kitu ambacho kitakuwa kinasaidia mama kesho ama kesho yake. Tukakaa chini na rafiki yetu ambaye anaitwa Jacques ambaye anaishi Marekani, akasema naye kuna watu wengi wenye anza patie mawazo, lakini kabla kuonyesha mawazo kwanza tupate wamama waone na afanye ile geste kidogo ambayo ndugu yetu alisema. Ndio tukachukua muda huu tukasema kwanza tukamuinteresse sana, akasema naye atatuma kidogo ya kuuza sabuni. Inawezekana ni ndogo kwako wewe ambaye utaipokea, lakini yeye kwake alitoa ni kubwa, iko familia yake ama ingekuwa na familia yake ndio. Lakini akasema ajisope kwanza, aanze kwa aonyeshe mfano, kisha kesho ndo afanye sema ile ma group watu kule Ulaya, ba group ba Flero, group ba Bembe, imradi inasaidia wamama ambao huko Afrika ambao wako na hali dhaifu sana. Kwa hiyo nikufikia kwa sina mengi ya kusema, ni hiyo tu. Sikia wewe tuko hapa, sisi tuko nje hapana, sisi tuko tu hapa, tuko natafuta idea kupata pesa kesho. Asante mamangu. Ndio.
Tunashukuru sana. Ndio mwenyewe ndio mkubwa wetu huyu. Labda tulikuwa tunapishana pishana naye, tunafika haiko, mnafika tunaonana haiko.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Kia mtu ambaye mwenyewe ametualika siku ya leo ndio Jacques, ndio kiana wetu. Na labda kabla ya kuendelea, Mama President labda iko na neno. Mama President ndindindi. Hakuna kundi yenyewe inaanza kosa kunani kukuwa na chef lakini hakuna kundi inaweza kosa kuwa na chef.
Asifiwe tena.
Bana kaka Juu ya kusikia.
Ni bane. Njoo batakuwa wananiona.
Ah, kwa nasikia
Mnaona hao watoto hii kazi yao sijui wameanza aje. Sijui. Nikafikiri wakati walinizungumzia, acha niwasaidie kutafuta wazee wenzetu, kutafuta wamama wasiojiweza. Lakini kulikuwa ulizo mwa nilikuwa na wauliza. Hao wamama mtawafanya je? Ha? Bakasema sisi tunataka tuonekane tu kwa watu wao wanaokuwa huko Marekani. Haiko hivyo. Sasa wale watu wakituona wataona hali yetu. Si unaona? Mie hali yenye navala unaona. Bataniona niko mzee. Sasa watajiuliza tutafanya wale wazee namna gani? Ni wajibu hawa wa vijana. Hawa vijana ndio watasema hawa wazee kama tuwape sabuni, kama tuwape unga, kama tuwape nyamunyamu, hatuyue. Mnasikia? Na wakati wanajipanga kusema hawawezi pitisha sikukuu ya leo ya mama bila kuwapatia sabuni wala akwavi. Msiende mnajidoga kama tunawaenda kujua hakuna kazi, hakuna kazi. Hapana, mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu. Lakini yule atakayevumilia atakula vya kuiva. Asante.
Tunashukuru sana.
Nilisema mzuri.
Nadhani mnamsikia mama yetu. Msikia mara mimi tunaenda kule mnanira kule yulu na para kule mitaa hii manini sasa kuona hapana. Ifo kwa tuache hapa kwetu kwanza na si.
Ndio. Labda tunataka anza juu naona kwa mtatusamie sana hii jua tulikuwa tuna jua. Tunataka anza sasa, ila labda nisome upande ama utasoma mimi nipande. Lakini mie mtaniwia razi, labda hii list yenyewe naandika hapa ni hii yenyewe nilipataka turu ya kwanza. Sasa hawa wenyewe niliandika juzi wakati tukutanane, itakuwa ni sikupata ile tena nani ya kuandika hapa jiko shaka vya haraka haraka, labda ndabasomea hapa ndio tunakia mali tunakia bandika hapa msiku mwi de jour hapa juu bakwe bana memba yetu. Tunaanza na mtu wetu wa kwanza. Mtanuia razi tena juu kwa ndakuwa naita tena na nanyambia na juu nje original yetu anyambia tena na miaka na kazi juu ni alishie. Tunaanza na Apolina Mtumike. Apolina Mtumike. Mtumire. Ndo we ama ni mwingine. Mtumire. Karibu karibu mama, ndo bien il faut tupite na itia mzuri. Apolina Mtumire. Ukibeba sabi yako tutakuwa tuna miaka
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Miaka ngapi mama? 5 na 5. Tunaenda na Kungwa Mbiso.
Jua hii. Kungwa Mbiso, miaka ngapi mama? Tunaenda na Mwajuma Marceline. Bonti micro. Mwajuma Marceline. Yeah. Miaka
Miaka 46.
46. Nachia 50. Tunaenda na Tubawizi Mwamini. Njoo na Tubawizi. Tubaweze. Tubaweze.
Mwamini.
Tubaweze.
Eh, Mwamini.
Miaka ngapi? Sawa, tunashukuru. Marlene Kasimbi. Marlene Kasimbi. Tunaona na Kiza Nandama. Ndio malikuwa hapa. Ndio malikuwa hapa ile saa asubuhi. Ndio miaka utayo miaka mama. 60. Kiza
Tunacha kwa kitu mdash.
Adela Kadetwa.
Kadi tu.
Miaka ngapi mama?
16 na 65.
65.
Ndio.
Sawa. Jane Labani. Buhendwa na Njwera. Buhendwa na Njwera. Na Njwerwa. Na Njerwa.
Najwera.
Na Jwera. So miaka ngapi mama?
75.
75. Amisa Suzana. Amisa Suzana. Nyakaimbi Justine. Nyakaimbi Justine. Zuena Lontina. Zuena Lontina. Miaka ngapi mama?
70.
70. Mari Goreti.
Kiri mwana kabisa.
Mari Goreti. Miaka ngapi mama?
7.
Sawa.
70.
Sasa miaka yake kai. Sasa miaka yake.
Tuko na hiyo na list ya miaka.
Asa jina yake tunaandika kwa sababu saba ambayo utasikia.
Mari Kabake. Sheri ni we. Bwana chini kujua jina ya bibi.
Bana ba mingi sana.
Kagale. Tawezana na mie wasi. Hii list ni ile mbele. Kagale. Mari Kagale.
Kajina utakuwa unaigeuza.
Hii ni ile list ya mbele nilikuwa nishaandika nani yani nilikuwa sia modify. Sawa sawa. Janete Namyambo. Janete Namyambo akukuya. Mari Sara akukuya. Ndula maombi.
Ah, John Tro.
Matumaini Mbweyo. Mama mbio mbio tunaona tunaanza pigwa hapa. Matumaini Mbweyo.
Siko president kama
Sawa, tunashukuru. Na bintu zingire. Ndio ndio.
Sawa.
Miaka 55.
Sawa, tunashukuru. Wilonja wa Benga. Akukuya. Angela Mwashamba. Angela Mwashamba.
Kanywesha Nyota. Nyasho. Kanywesha Nyota.
Kanywesa Nyota.
Kanywesa Nyota.
Ndiyo.
Sawa.
55.
Kapinga Kabedi. Mama ni wewe. Ndio jina yako hii.
Ndio yangu.
Kapinga ndajikaza ni bani mkichwa.
Kabidi.
Abia Rosa.
Abando.
Nasikia tanoma. Abia Rosa.
Asante baba.
Ndio.
Miaka 60. Kuomba Mungu ambariki.
Sasa.
Uzazi.
Ndio. Jane Bite.
Hapo.
Sasa mama. Wende tu, wende.
65.
Kubwa Victorina. Saturandi Ndindi. Tamari.
Nagayone. Saturandi Ndindi.
Miaka ngapi mama?
65.
Mama la president.
Ushaandika miaka na siyakwambia.
Haiko yeye. Sema kwa Tamari nani?
Nagayone.
Nagayone.
Sasa Dindini ulimtoa alinipatia na 70.
Sema miaka yako. 17. Huwa ni mtoto sana.
Sio mtoto bana.
Mama Presidente.
Wanikomalishia miaka.
Johari Baruani. Johari Baruani. Ngali minere sana. Ndio mamuko ndio. Kashindi Asali. Kashindi Asali.
Na bando.
Faida Mishe Jortrida. Faida Meshe Jortrida. Faida Meshe Jortrida. Ndio mama. Uko na miaka 69.
Niko wa 50.
Single.
Tunaenda piko venye sikuandika kama venye andika ile siku nani sikuandika huku. Hapa ndio kwa list yetu naishia pale. Sasa tuliandika bale wengine kule siku kama kwa hapa. Kashindi Asali haiko. Tuko na Faida Meshe ndio yashatoka hapa. Tuko na Maua Safi ndio wewe mama. Victorina vya dunia. Chunga usema ndio Faida Maua Safi ndio wewe. Maua Safi. Sawa. Tunaenda na Victorina vya dunia kukuya, Abia Kanana na kukuya, tunaenda na wa mwisho Mbavu Moya Buloze. Buloze.
Kere nani? Fanya Amin. Pasa emission ya.
Miaka ngapi mama?
65.
17.
Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa KTV Esa Kibenge TV, tariki ya leo ni tarehe 8 za mwezi wa 3 mwaka 2022 ambapo tuliamua kuikaa na wakina mama kwa kuwapatia zawadi ndogo tu kama riski ambayo inaweza kuwasaidia kuwanunulia sukari, hata makaa ya kupikia, ndo walikuwa wanakuja kuchukua hapa. Na usisahau kuwa ni Kikundi ambayo Kibenge TV ilichukua kwa kuwa na wasaidia hawa wakina mama ambao hawajiwezi. Nafasi ambapo wanapoishi nilikwambia mwanzo kuwa wanaishi Mumasite makambi, ni wamama ambao walikimbia mafuriko, wengi wameshakuwa wazee kama unavyoona. Na kama ulivyoona tumemaliza ile hatua ya kwanza, tunaenda katika hatua ya pili ya kuwauliza wakina mama, je, wamejisikiaje kwanza kwa sikukuu ya leo, pia na wamejisikiaje kwa msaada ambao wamepata. Tende wote tukutanane na wakina mama.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Jambo kwanza mama.
Jambo sana.
Niseme kwanza sikukuu ya leo umepokea aje kama mwanamke?
Mimi kwanza nitawaambia kwamba kwa jina langu naitwa Matumaini Bweyo.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikizunguka zunguka nikitafuta michanga kwa kusombeana ili nipate sombe za watoto. Baada ya pale nikampata Mama Tamari akija na kutukusanya na kutuambia kwamba tuje hapa kuna kundi fulani inaitwa Kibenge. Basi tulipokuja hapa tukazungumziwa maneno matatu kama vile mawili ya kusema kwamba tuishi kwa gisi tunaweza jisaidia na kusaidiana na kupendana. Basi pamoja na ile ilifika leo tariki 8 mwezi wa 3 tuliitwa mara tena na kuja kupewa sabuni. Yaani pamoja na hiyo tunasema hawa vijana wetu wenye kucheza mu Kibenge tunawafurahia sana na tunawashukuru, tunasema asante.
Asante sana mama, maana ni wadogo. Isitoshe pia wako chini ya support ya kaka anaishi nje ya nchi, anaitwa Jacques. Unaweza kutuambia nini, unaweza ukamwambia nini kaka yule ambaye amejitolea kwa kutoa msaada, maana hakutaka kutumia muda wake kwa kuenjoy, lakini akataka kutumia muda wake kwa kuwasaidia wakina mama ile sabuni ambayo umepata. Nini hasa unaweza ukamwambia kaka yule?
Huyu kaka, yani kama vile mjukuu wangu, mtoto wangu Jacques, tunajisikia kumfurahia kwanza kwa umati wote wa wakina mama ambao wenye kuwa hapa leo tariki 8 mwezi wa 3. Tunajisikia kumfurahia sana huyu kijana Jacques na kusema kwamba Mwenyezi Mungu amnusuru na endelee kumjalia neema. Huenda kwa yale marafiki mengine anayokuwa nayo huko kwa nje, bana, ajikaze vrema asituachililie, kwa sababu na sisi tunaona kwamba ndo mlango huenda wa kupata msaada fulani msiku zijao. Asante.
Asante na wewe pia.
Jambo sana.
Na wewe tuambie jina lako.
Maua Safi.
Maua Safi, kwa siku ya leo kwanza tuambie na wewe umejisikiaje?
Kwa siku ya leo ninafurahi sana, ninashukuru kwa gisi Mungu anatukumbuka na kutufungulia milango kwa zamiri wenye kutukumbuka. Na hawa wazamiri, mimi ni kama mwombaji, sitahesabia mengi. Ninashukuru Mungu abalinde na Mungu abafungulie milango na mahitaji yao yote kubalike mbele ya Mungu. Awape uzima na washindie jaribu zote za kila njia.
Na unaweza kuambia nini watu ambao wanakutazama kwa saizi?
Kuambia watu wenye kutazama tunafurahi sana na wa vijana na wafie na wa vijana wanaume. Tunafurahi kwa gisi walitupenda kwa kututafuta, wanatukusanisha, na kwa leo hivi tunapata zawadi yetu ya sabuni kwa siku ya leo. Tunashukuru sana.
Asante kwa muda wako.
Ni asante sana na shukurani.
Jambo.
Jambo.
Mama, na wewe tuambie kuhusiana na kile ambacho kiko hapa leo, umejisikiaje?
Tunashukuru kwa sababu alitupatia kaka sabuni. Tunashukuru Mungu awabariki, awasaidie, waendelee kutukumbuka kama Mungu anabariki. Tunashukuru sana.
Na nini hasa unaweza kutuma kwa watu ambao wanakutazama kama ujumbe?
Hao vijana Mungu aendelee kuwabariki kabisa na kuwaongoza, wao wanatukumbuka kila wakati. Ndio hivyo.
Bibi na wewe?
Nashukuru ba mgaka. Mungu abalinde na mwenye alitutumia hii envelope Mungu amlinde, amsaidie. Na haba wengine wenyewe biko hapa mweye babiana, Mungu abasaidie.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV yetu sote, kama nilivyosema mwanzo kuwa tulikuwa katika kipindi cha kuchangia na wakina mama ambao uliwaona hapa kwenye Kibenge TV, na kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, tulivyokuambia mwanzo kuwa ni wamama ambao hawajiwezi, mkoe wajane, pia watu ambao wameendewa na manyumba zao. Na kitu ambacho naweza nikakushauri mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kuwa ukitaka baraka za Mungu unatakiwa kwanza umjali mama. Mama sio tu mama yako ambaye amekuzaa, hapana. Hata mama ambaye amemzaa mwingine ni mama yako. Kwa maana sisi Kibenge TV tumewaita wa super mama, maana ni wamama wema, wametusaidia pia, walituzaa, walitutoa mbali sana. Na nikukumbushe tu katika kipindi cha leo ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange, pia nyuma kamera nikishirikiana na KM ambaye ndiye amefanya mitambo ya leo ikawa sawa. Tukutane katika vipindi vijayo. Asante pia na kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.